Ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati akitoa mwelekeo au akihutubia kuhusu maendeleo ya nchi yetu. Kimsingi hotuba ile nimeipokea kwa mguso wa aina ya kipekee, kwa maana hotuba ile kwanza kabisa imelenga kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoinadi kwa wananchi wetu mwaka 2020 kwenda 2025. Lakini sambamba na hilo, imegusa kwenye mazumuni na malengo makuu ya chama kupambana na adui watatu, kwa maana ya adui ujinga. Amewekeza sana kwenye elimu na atapanua miundombinu ya madawati, madarasa, nyumba za walimu na vitendea kazi mbalimbali yakiwemo maabara ya shule. Lakini kwenye swala la adui maradhi amejipambanua na swala la hospitali kwa maana ya kuongeza vifaa tiba, magari ya kubebea wagonjwa, mashine za kupimia wagonjwa, lakini na madawa kupatikana kwa muda wote. Lakini swala la kupambana na umaskini ameendelea kujipambanua kwamba atamalizia miradi yote ya kimkakati, miradi ambayo inalenga kupaisha uchumi wa nchi yetu, kwa maana ya miradi ya umeme, yale mabwawa makubwa kama bwawa la Mwalimu Nyerere na pale Rusumo, lakini reli ya mwendokasi inaendelea, bomba la mafuta ambalo linaanzia Hoima nchini Uganda na kwenda mpaka Tanga, lakini na miradi mingine ya ambayo iko katika mikoa yote na wilaya zote za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tuna imani naye, na kwa kweli kimsingi ameupiga mwingi, na huko mbele ya safari kazi yetu itakuwa rahisi, kwa sababu yale yote tuliyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ameonyesha kuyatekeleza na kuyawekea misingi ya kuyamalizia kabisa.